Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Freemason ni jamii ya siri au secret society. Hivyo Freemason wanakuwa na mambo yao ambayo wanakuwa wakiyafanya. Hivi karibuni kumetokea mlipuko hapo nchini Kenya wa moto katika hoteli ya Dusit ambayo Dusit D2 ambayo ipo Kenya, na umesababisha maharibifu katika hilo jengo, na mpaka sasa hivi hatujapata ripoti yote kwamba kuna watu wangapi wamefariki, lakini naamini kabisa kuna baadhi ya vitu vimeharibiwa kulingana na huo mlipuko wa moto ambao umetokea hapo katika hiyo hoteli ya D2. Kwa hiyo basi Freemason ambapo wao wanafanya shughuli zao chini ya watu wengi mbalimbali wakiwemo wasanii wa muziki, wasanii wa movie, wasanii wachekeshaji, kwa upande pia wa wanasiasa, lakini pia katika upande wa mainjinia, madaktari na kila sekta ambazo zinakuwa ni kubwa, hata katika viwanda wao wapo. Basi katika hili katika mlipuko ambao ulitokea Kenya, Freemason hawakuwa mbali au Illuminati hawakuwa mbali katika hili swala, ambapo wameweza kuposti au kusema yale ya moyoni ambayo wameona wayafanye kulingana na jinsi tukio zima lilivyotokea ambalo la mlipuko wa moto. Wameweza kuandika au wameweza kuungana kwa pamoja kuiombea hiyo Kenya katika huo mlipuko, ambapo Sande Chande ambaye anaimiliki anaisimamia hiyo akaunti, kuna mtu ambaye anaisimamia akaunti ya Sande Chande kabla na baada ya kufariki, ambayo ni Freemason, wapo chini ya hiyo akaunti. Wameweza kuiposti Kenya wakisema pray for Kenya, ambapo wameweza kuiombea. Kwa hiyo Freemason hawajawa mbali katika kuiombea heri ili shari liweze kuishiria mbali katika shambulizi ambalo limesababishwa na Al-Shabaab ambapo huko Kenya. Kwa hiyo na hivyo ndivyo wameweza kuiombea Kenya. Basi kwa pamoja Freemason wamekaa wameamua na kuiombea Kenya kwa pamoja. Ulikuwa na mimi Amsadati, nikaona nikusogezee hili kwamba yawezekana ulikuwa haujui kwamba Freemason hawajawa mbali katika kuiombea Kenya. Asante, tukutane tena kipindi kijacho, na kama hauja subscribe, subscribe kupitia channel. Bye bye, asante, asante.